Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania, ni wakati mzuri sasa kuzitazama zile zilizo hapa za kimichezo, hasa kunako katika klabu ya Young Africans. Kunako mambo mengi ambayo kwa sasa pia yanaendelea ku happen na kutenda sana katika mitandao ya kijamii, hasa kubwa zaidi ni kuhusiana na pilato wa mchezo ambao utafanyika Disemba 7, mchezo wa pili hatua ya makundi. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limemteua mwamuzi wa kati Daniel Nal Yai, raia wa Ghana, na kusimamia mchezo wa pili hatua ya makundi kati ya wenyeji MC Alger dhidi ya Young Africans. Mchezo ambao utapigwa Disemba 7 kwenye uwanja wa D5 Juliet. Kwa taarifa tulizo nazo, mchezo huu hautachezwa katika uwanja huu na wameshatuma barua pia tayari MC Alger kubadilisha uwanja, watatoka katika uwanja wao wa nyumbani na wameshatuma barua FIFA kubadilishiwa uwanja, na game hii kwa taarifa tulizo nazo haitapigwa katika uwanja huu. Yai aliyeanza kuorodheshwa katika uamuzi wa kimataifa wa FIFA tangu mwaka 2014 amekuwa mwiba mkali zaidi katika timu za ugenini kutokana na rekodi zake tangu aanze kuchezesha michuano hiyo, ambapo Yanga inapaswa kujipanga ipasavyo kushinda mechi hii ikiwa inasimamiwa. Mwamuzi huyu anakumbukwa pia na kikosi hiko hiko cha Jangwani, kwani aliwahi kuchezesha mchezo wa Young Africans Young Africans akipoteza mechi hiyo kwa mabao 4 dhidi ya USM Alger, klabu hii ya Algeria zikiwa kundi D la kombe la shirikisho hatua ya makundi, mechi iliyopigwa Mei 6, 2018. Katika kundi hilo USM Alger alijikusanyia pointi 11 akifuatiwa na Rayon Sports ikiwa na pointi 9 huku Gor Mahia ikiwa na pointi 4 na Young Africans akiburuza mkia akiwa na pointi zake 4. Pia alichezesha mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ambapo Simba walifaidika kwa bao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa kundi B uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 2, 2024.
Refa huyu
Ana kumbukumbu nzuri kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga sasa,
wanatakiwa wawe makini na refa huyu kwa sababu wanaweza kawa mwiba kwa upande wao.
lakini si hivyo tu, pia kuna mazungumzo kati ya kocha MC Alger baada ya kuzungumzia juu ya kuifahamu klabu ya Young Africans. Naifahamu Yanga sio timu ngeni kwangu, ni moja kati ya klabu za kisasa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Siku anacheza fainali ya CAF Federation nilikuwepo uwanjani kama afisa wa CAF TV na nilipewa nafasi ya kufanya mazungumzo na kocha wa klabu hiyo. Kipindi hicho alikuwa Nasreddine Nabi na wachezaji kadha walicheza mchezo mzuri na asilimia kubwa wachezaji aliokuwa nao kipindi hicho naona wapo mpaka sasa. Naamini Yanga watakuwa changamoto nzuri kwetu katika mashindano haya msimu huu, na mechi yetu ijayo dhidi yao ni ya kuonyesha ubora wa timu hizi mbili pande zote. Maneno ya kocha mkuu wa MC Alger Patrick Beaumelle jana baada ya kuongea na waandishi wa habari mara baada ya kufanikiwa kushinda mchezo wake wa Ligi 1 ambao alikuwa anacheza na Entente Sportive Saint-Fan. Moja kati ya mazungumzo ambayo alijaribu kuzungumza na waandishi wa habari alivyoulizwa kuhusiana na mchezo wa mbele ambao utafuata ni dhidi ya Young Africans, mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika ambao utachezwa Disemba 7, alikuwa na ya kujibu kama jinsi ambavyo alivyoweza kujibu kwa wakati ambapo alivyokuwa akizungumzia issue hiyo ya Young Africans. Kuna mambo mengi ambayo yanazidi kutrendi kwa sasa na ambayo yanazidi kuzungumziwa hasa kunako klabu ya Young Africans, kunako kama waandishi wa habari wengi wameweza kuiandika taarifa hii kama ni kama siasa Za mpira. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo kwa sasa inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na tumesha kuandalia pia mwanafamilia wa HNT Media. Nikwambie tu kwamba kwa wewe ndio kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media na inakuletea habari za michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ndo unajiunga nasi, basi nikwambie kwamba ushapitwa na taarifa nyingi. Cha kufanya sasa wewe ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi za HNT Media, cha kufanya hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Utaifuata alama ya kengele, utairuhusu pia. Kufanya hivyo utakuwa na wakati mzuri wa kuendelea kupata update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku sehemu yoyote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa ni HNT Media. Bye bye.